Sasa wewe Kwani wewe mbona unitafute mimi mpaka nikutafute? Nini shida mama? Simu yako ni mbovu au nini shida?
Amna mpenzi wangu, si unajua simu yangu hii inazingua chaji afu kule nyumbani kwenyewe anazingua.
Ah. Maana ishakuwa kipengele hapo yani. Wewe unitafuti mimi mpaka mwenyewe nikutafute. Hata message basi. Basi tena ujumbe tu kama uingie au ingie kimya. Sasa tuelewe siku na tatizo gani hapo?
Usijali mume wangu, atakaa sawa. Mimi nilikuwa na shida nitaka uniambie. Nilikuwa na shida ya hela, kikoba nadaiwa, mchezo sielewi hapa. Na sale ndo kama hivyo inatakiwa hela.
Sasa mambo yenyewe ndio nayazungumza haya. Haya, ungekuwa umenipigia umenitumia message ungenipa taarifa. Kama mimi na shida hivi si kijola si ndo vikoba hivyo, si ungeniambia mimi ningebeba hela. Haya, haujanipa taarifa yoyote. Nimefanya kutafuta mimi nimekuja kama nilivyo. Sina hata shilingi 100 mbovu, hela zote nimeacha nyumbani.
Tatizo lako kila siku pigiwa simu, hela una. Ukipigiwa simu kila siku, hela una. Kila siku nasema hela nimesahau nyumbani. Wewe niambie kama hutaki niambie unanigea au unigee mimi nijue nafanya vipi. Wewe kila siku ni muongo. Hivyo ndio unavyoniongopeaga.
Shida yako wewe mpenzi wangu mimi una hasira my dear. Hasira ya nini mama? Sasa hasira ya nini? Yaani wewe wako una panic, una kitu panic fulani hivi. Tulia.
Kila siku ndio hivyo hivyo mtu utashindwa kupata hasira. Kila siku unaniambia hivyo, wewe niambie unanigea au unigei.
Hela unapata, hela ipo nyumbani, hela unapata.
Bwana ni wewe basi tufanye kila mtu afanye maisha yake maana unanichanganya tu akili yangu.
Ah. Unachanganya mafaili sasa. Mtoto wa sasa hivi bwana kipengele kweli. Dada vipi? Habari?
Salama.
Mbona uko hapa sasa hizi na unalia? Kuna nini?
Kaka, nina matatizo kibao.
Matatizo gani hayo? Mpaka nakusababisha unalia na jua kali utingi afu sio uko hapo peke yako. Eh? Kipi kilichokukuta?
Kaka, tumekuja mjini watatu, tumetoka Arusha.
Ndio.
Sasa wenzangu wamepata kazi, mimi sijapata kazi.
Pole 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 pole.
Na kama unavyoniona hapa sijala toka jana.
Ah.
Pakulala kwenyewe nimelala stendi za daladala.
Ah. Pole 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 pole. Usilie usilie usilie.
Kaka, naomba unisaidie, kazi yoyote nafanya.
Sawa. Nitakusaidia.
Asante kaka.
Mimi nitakusaidia. Kazi umepata, usiwaze. Msaada umepata.
Asante sana kaka, kama utanisaidia.
Twende nyumbani. Haina shida. Twende nyumbani. Hapa tunaishi watu wawili. Mimi na blaza. Sawa? Kwa hiyo wazazi wetu hapo nyuma walifariki. Kwa hiyo tukabaki hawa wawili. Kwa hiyo humu ndani tunaishi wawili na blaza. Kwa hiyo blaza ameenda kwenye mambo yake ya kikazi, ila anaweza akarejea sio muda, maana huu ndio muda wake wa kurudi nyumbani. Kwa hiyo karibu sana, humu ndani tuko wawili.
Asante kaka.
Karibu sana.
Asante, Mungu akubariki.
Ah, basi basi, usiwaze usiwaze.
Asante kaka.
Wewe jisikie amani, jisikie huko nyumbani.
Sawa, asante.
Sawa?
Asante kaka.
Vizuri sana.
Ah, John. Naona kuna mgeni.
Ya, tuna ugeni. Na
Dada kwema?
Kwa mashikamo kaka.
Mara kwa jambo.
Sijambo.
Ah, John niambie, naona kuna mgeni hapa. Hebu nifahamishe vizuri.
sister, katika kupita pita kuna mambo yangu huko bwana, nikakutana naye, nikazungumza naye, akasema na shida ya kazi. Sawa bwana. Sasa mimi blaza nikapiga mahesabu, nikapiga mahesabu. Nikaona pale nyumbani kutokana na Tuna tatizo kazi ndogo ndogo, nikaona nafaa. Sawa, nikaamua kuja naye moja kwa moja, nikamkaribisha, nikamwambia kazi umepata. Sawa bwana. Kwa hiyo cha muhimu tulikuwa tunakusubiria wewe tu sasa uje ili tuje tuweke sawa. Ila kazi yuko serious, anataka kazi. Na mimi nimeshamwambia kazi ipo.
Jioni, mimi ninavyokujua wewe ndugu yangu, jinsi ulivyokuwa mvivu wa kupiga deki, kuosha vyombo, kupika humu ndani. Sajabu humu ndani umeleta shemeji yangu. Alafu nasema mfanyakazi wa ndani.
Mimi nimemleta serious kwa sababu ya kazi. Sawa bwana, na hatujuani.
Sawa.
Mimi nimetoka kwa sababu ya kazi.
Sawa. Dada niambie, unatokea wapi?
Mimi nimetokea Arusha.
Arusha.
Ya, tulikuja watatu mjini. Wenzangu wamepata kazi, mimi nimekosa kazi. Yaani kulala kwenyewe tabu, kula tabu. Kwa hiyo nimekutana na kaka hapa, ameniambia anaweza kunisaidia.
Okay. Mimi Arusha pale nimeshaishi sana. Ila nilikuwa niko sehemu inaitwa Ngarenaro. Hapa Dar es Salaam una siku ngapi?
Na siku 4.
Siku 4.
Yeah.
Ulikuwa unaishi wapi?
Nilikuwa na kula majalalani, nalala stendi za daladala huku nikitafuta kazi. Sijapata kazi kwa sababu sina mtu wa kunisaidia.
Basi dadangu, nisiko nyumbani. Nishakusikia. Sasa jioni rafiki yangu mgeni amekuja, hata juisi, hata maji.
Hatuna muda ndo tumefika.
Wewe nakujua, mna mambo mengi sana.
Hapo mzoee huyu, mzoee ana matatizo yake, mzoee huyu ndo. Siku zote huyu ndo anaanzaga sana huyu.
Dada umzoee huyo mtu.
Aya, asante kaka.
Humu ndani atakuwa umzoee, humu ndani kuna mbilinge nyingi sana. Yaani utakuwa utuzoee sisi.
Sawa.
Sisi hapo utani mwingi ndo kama hivyo.
Sawa.
Ushaingia katika ile jumba, tambua umeingia jumba fulani la mautani mengi.
Sawa. Malkia, hii kazi naona mbona ndogo sana. Maana kuingia ndani yenyewe sikupata mlolongo mrefu. Mchezo mdogo tu. Sawa Malkia.
Dada Arusha, niambie.
Safi.
Mara makwema eh?
Kwema.
Naona sasa hivi kama umechangamka, ushazoea hali halisi.
Nishaanza kupazoea.
Yuko wapi jamaa?
Alitoka sikumuona akirudi.
Ametoka muda kidogo?
Ndiyo muda.
Okay, sasa maagizo alokuachia mmepatana vipi labda? Kwamba kuhusu malipo yako wewe, maana si mshapatana tayari au mshamaliza au bado?
Hapana, aliniambia niendelee tu na kazi, tuongea baadaye.
Hamjapata. Nimeona nyumba leo imependeza, nyumba imekuwa nzuri. Pamekuwa safi kabisa tofauti na siku zote sisi tunapokuwa sio wenyewe. Naona wamepiga usafi wa kutosha. Sasa mimi nataka nitoke. Ila kama natoka narudi jioni. Sawa eh?
Sawa.
Sawa, utajua mwenyewe unapika kitu gani labda. Utakachoona kiko sawa utapika, utakula.
Sawa kaka.
Ila mimi baadaye msiniachie chakula. Nyie kuleni. Maki mimi nitachelewa sana, labda kwamba nitarudi muda mbaya sana kupita kiasi. Kwa hiyo mimi naenda zangu. Utaangalia kipi kilichopungua. Alafu then utachukua.
Sawa.
Sasa mimi nitarudi muda mbaya sana. Kwa hiyo naomba chakula cha jioni msiniwekee. Sawa? Hiyo pesa nilokupa hiyo, usije ukampa huyu jamaa. Huyu jamaa ni cha pombe sana jioni. Anapenda sana pombe. Ukimpa hiyo hela kesho itapigwa kwenye pombe. Kwa hiyo ninachokuomba mimi, kachukua matumizi ambayo anatakiwa kuchukuliwa, tia kwenye friji, pika, kula. Mimi naenda.
Sawa, kazi njema.
Haya ndugu wangu.
Mbona kama vile una stress yani hauko sawa yani. Unaona kutoka kumekucha, wewe mko ni mtu wa mawazo, mawazo yani unawaza, unawaza. Nini shida?
Yaani kama ungejua kitu ambacho nakiwaza mimi katika akili zangu
Ndio.
ni kitu ambacho kitafanya hata wewe mwenyewe pia utafurahi.
Haya, kitu gani hicho ndugu yangu? Inawezekana kikawa kitu cha maendeleo fulani hivi kizuri.
Unajua nini? Mimi kuna jambo naitamani ulifanye.
Ndio.
Unajua ni kwa muda mrefu sana tumeishi ndani, hakuna aliyeoa.
Ndio.
Katika pitapita zangu na kuwaza kwangu na kuwazua,
Ndio.
mi kuna binti ambaye nimeona kwangu mimi ni halali yangu, nipate kuoa na wewe awe kama shemeji yako.
Ndio.
Inatakiwa mheshimu kupita kiasi,
Ndio.
na hiyo binti
Ndio.
ndiyo mfanyakazi wetu wa ndani.
Hakuna kitu kama hicho.
Sasa kwa nini unakataa? Kwa nini unaguna?
Hakuna kitu kama hicho bro. Yaani siku zote bro unazungumzaga kitu sijawahi kukupinga. Sawa? Ila hili la leo hakuna kitu kama hicho.
Ni kwa nini unakataa?
Yaani hakuna kitu kama hicho. Yaani mimi nimtoe kote huko, nimtoe kote huko brother, nimtoe kote huko, nimlete ndani humu, wewe upate mke. Eti nimuite shemeji.
Unajua nini? Huyu binti mimi nimekaa naye sana chini na nimeongea naye sana sana kupita kiasi. Huyu binti ni binti ambaye anajitambua sana.
Hakuna kitu kama hicho. Yaani mimi kitu kama hicho sijakubaliana nacho hata kidogo. Yaani akiniingii kabisa akilini mwangu hata kidogo, akiniingii katika akili yangu.
Sikia nikwambie John. Sawa. Utake nitamuoa, hata usipotaka
Na mimi nakwambia hivi, fanya mbinu zako zozote, huyu mtoto wa kike hatakuja kuwa mkeo hata siku hii, ataishia kuwa dada wa kazi tu.
nitamuoa. Ndugu yangu,
Full stop. Masuala ya kusema si mkeo, si shemeji yako, basi.
sikia nikwambie John, haina mabishano. Mimi ni mkubwa wako tu siku zote. Mimi ndio nishakwambia yule atakuwa shemeji yako.
Sawa we. Ndio nakwambia hivi, wewe utabakia kuwa kama kaka yangu, yule kuja kuwa shemeji yangu kitu hakuna kitu kama hicho.